Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa kitabu chetu hiki cha Riyadhu Salihin. Kama kawaida, leo baada ya kimya kirefu tumerudi tena na kuendelea na darasa yetu hii, ambapo leo tunasoma hadithi ya 12 katika kitabu cha Riyadhu Salihin, mlango ambao ni babu limujahada. Athani ashara an Abi Firasi Rabi'ata bni Ka'bi al-Aslami khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa min ahli suffa, na ni katika ahli suffa, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Qal, amesema kuntu abitu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa ninalala pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Faatihi biwadhuihi, ninamletea ni maji yake ya kutilia udhu, kwa sababu ni maji maalum yaliyoandaliwa kwa ajili ya udhu, ndio yanaitwa wadhui. Ama wudhui ni ule udhu wenyewe. Wa hajatihi, na haja zake mbalimbali, labda ameshtuka kuna hiki na hiki, hebu lete hiki lete kile. Faqal, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipa ni ofa hiyo, akaniambia salni, niombe, nimekupa ofa kama una jambo lolote. Katika mazingira ya kawaida kwa sisi binadamu tulivyo, ukipewa ofa kama hivyo, kama labda na rais, kama na mbunge wako ambaye ndio uko naye karibu, kama ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mtu wako wa karibu na mwinginewe, basi mwingine anaweza kukurupuka tu akamwambia mimi nataka suti kama hiyo. Mwingine angalau mwenye nafuu nafuu akamwambia nataka simu bana ya Samsung Galaxy Note 10, pengine na milioni 1, milioni 1.5. Lakini mwingine anaweza akasogea sogea pia akaonekana huyo sasa alhamdulillah wana akili, akamwambia bana mimi ninunulie pikipiki mpya. Akasogea mwingine akapatikana sasa, akamwambia mimi bana niko na wewe lakini natembea kwa miguu bana, unajua ikipata kiji gari hata cha milioni 4. Lakini hivi vyote havina maana yoyote ukilinganisha na mtu kama huyu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa ofa, huyu bwana aliitumia ilivyo, na ndio sisi pia tuwe ni watu wa maana kama hayo na mifano kama hii. Alimwambia as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba kusuhubiana na wewe katika pepo. Kama nikiomba nitapata, ombi langu nisuhubiane na wewe kule peponi. Faqal, akasema au ghaira dhalika, kuna ombi jingine lolote? Yule bwana akasema hapana, huwa dhaka, ombi langu ni hilo tu, siwezi kubadilisha nikakwambia nataka nyumba wala nataka mashamba ya mitende. Qala, Mtume sallallahu akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, basi nisaidie juu ya nafsi yako kwa wingi wa kuswali. Bikathrati sujudi, kwa wingi wa kuswali, maanake swali sana. Mwanangu umerudi eh? Aya mwanangu, kaa utulie. Maanake swali sana, basi dua yako hiyo itafanyiwa insha Allah, ombi lako hilo Mwenyezi Mungu atalifanyia kazi. Rawahu Muslim. Kwa hii ni hadithi inayopelekea kwamba baada ya kuwa watu wanatakiwa wafanye matendo mema mengi mazuri, lakini tukae tukijua nafasi ya swala ni kubwa sana. Nafasi ya swala ni kubwa sana katika wema wa mtu utakaomwekea mema zaidi kule peponi. Fa'inni bikathrati as-sujud, hapa kwa maana ya kwamba swali sana, ikiwa ni swala za usiku, tahajjudi na swala nyinginezo. Athalitha ashara ya 13, an Abi Abdillahi wa yuqalu Abu Abdirrahman, na anaitwa pia Abu Abdirrahman Thaubana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thauban huru la mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Qal, amesema Thauban, katika watu ambao tarehe zimewaandika vizuri na bwana Thauban, masahaba wote wazuri na wote wana tarehe nzuri. Sasa kuna watu wana ziada, huyu ni miongoni mwa wenye ziada. Kwa wale ambao haijawatokezea hili, siku moja Thaubani alikutwa ametaghayar, Rangi yake, mwili wake, kama mtu aliyepatwa na jambo aidha zito au nini. Lakini wakati alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamuuliza, ma ghayyara launak, jambo gani limebadilisha rangi yako mpaka ikawa umekuwa katika tofauti kabisa? Alisema, ma bi wajaun wala bi maradhun, sina maradhi yoyote wala sina maumivu ya namna yoyote wala sina homa, walakini, akasema ghaira anni idha lam araka tawahashtu wahshatan shadida hatta alqaka, sina mimi homa, sina maradhi, lakini tu isipokuwa ni kwamba mimi nisipokuona wewe basi ninapata kivumvu, upweke, upweke mkubwa ambao unabadilisha mpaka hali yangu mpaka ninapokutana na wewe. Bila shaka ni mtu wa kutajwa, na akifika akitajwa lazima atajwe mara mbili mbili. Asema huyo, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu alaika bikathrati sujudi, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi anasema jilazimishe na kuswali sana, fa innaka lan tasjuda lillahi sajda, ikawa wewe hutomswalia Mwenyezi Mungu, hutomsujudia Mwenyezi Mungu sijida moja, illa rafaaka Allahu biha daraja, ila atakupandisha Mwenyezi Mungu kwa sijida hiyo daraja, wa hatta anka biha khatia, na atakufutia kwa sajida hiyo kosa. Rawahu Muslim. Kwa kama una makosa mawili, unaposijida sijida moja tu unapanda daraja moja na unafutwa kosa moja. Ukileta sijida nyingine unapanda daraja ya pili unafutwa kosa la. Maana yake ukileta sijida ya tatu sasa unapanda daraja na huku kwenye makosa hakuna kitu. Bila shaka sijida ina athari kubwa sana, kwa maana ya swala kwa ujumla ina athari kubwa sana katika kukuondoshea yale mazito na vile vile kukuletea yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atufanyie katika asajidin lillah, lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie taufiki katika kuiendea kila kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.